Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
GSM wameamua kufanya yao na wamepanga kumshusha mshambuliaji ambaye amekipiga pale nchini Ufaransa ndani ya moja klabu kubwa pale, na huenda tukamwona nyota huyo anatia saini kunako klabu hiyo ya The Young Africans, ambapo wadhamini wa klabu ya Yanga, kampuni ya GSM imeweza kudhamiria kumshusha Bongo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Angers ya Ufaransa Ferebory Dore, ambapo nyota huyo anatajwa kuwa pacha wa Saido Ntibazonkiza ambaye ameshaingia jumla jumla kikosi cha kwanza akiwa amecheza mechi mbili za ligi kuu bara na kufunga bao moja na pasi tatu za mabao. Jina la nyota huyo linatajwa kuwa mikononi mwa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Yanga. Hapa namzungumzia bwana Hersi Said, ambapo habari za ndani ya Yanga zinaeleza kuwa nyota huyo tayari ameshaweza kumalizana na Yanga na ni swala la muda tu kutambulishwa kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya The Young Africans. Ferebory Dore, mzaliwa wa Kongo mwenye miaka 31, kwa sasa ni mchezaji huru, hivyo ameweza kujiunga na Yanga bure. Msimu 2009 2013 alikuwa ndani ya klabu ya Angers na alicheza jumla ya mechi 105 na kuweza kutupia mabao 11, na alirejea tena msimu 2015 na msimu 2015 hadi 2018 na aliweza kucheza mechi 18, ambapo Engineer Hersi Said amesema kuwa wapo kwenye mpango wa kumleta Bongo mshambuliaji matata, ila jina lake wataliweka wazi hivi karibuni kabla ya dirisha dogo kufungwa. Kumbuka dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, na kuna nyota ndani ya klabu ya Young Africans wamepangwa kutolewa kwa mkopo na wameshaanza na nyota wawili, ambapo chipukizi wa Yanga kutoka timu B Adam Kiondo ameweza kujiunga na klabu ya Ruvu Shooting. Ili Kiondo ambaye ni mshambuliaji alianza kupewa nafasi kikosi cha kwanza, anakuwa nyota wa pili kutolewa kwa mkopo ndani ya timu za ligi kuu bara, ambapo nyota mwingine kwa mkopo ambaye ni mali ya Yanga ni mshambuliaji Juma Maazi ambaye anapambana kurejesha kiwango chake akiwa ndani ya EF ya pale maeneo ya Mbeya, ambapo tayari Maazi ameingia kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Zuberi Katwila, wakipambana kuinusuru timu hiyo isishuke daraja kwa msimu 2020 2021 ambao ni msimu wake wa kwanza, ikiwa imecheza jumla ya mechi 18, imekusanya pointi 13, ikiwa nafasi ya 17 kwenako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mwingine ambaye yupo kwenye hesabu za kutolewa kwa mkopo ni Abdulaziz Makame ambaye huenda akajiunga na Polisi Tanzania. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.